Hii ni Binti Bora. Hapa bwana ndo mahala pekee ambako mabinti wanakutana kujadili, kuyajenga na kuweka sawa, lakini muhimu zaidi kupata elimu, kuhamasika, kujifunza, kupata maujuzi kwenye maeneo mbalimbali. Na inawezekana ukawa umetumisi sana, ila usijali, sisi tuko vizuri sana. Karibu sana, na nikwambie tu leo tutakuwa tuna mgeni, na leo kitakuwa ni kama kipindi fulani hivi maalum, tutaongea kwa kina zaidi, na kubwa zaidi ambayo tutakwenda kulijadili siku ya leo ni kuhusiana na jitihada za UTT AMIS katika kuhamasisha uwekezaji kwenye vikundi kupitia mifuko ya pamoja. Wewe inawezekana ukawa una kikundi chako hapo mtaani, kikundi pengine cha kutunzana, sijui kikundi cha kusaidiana, unasema vikundi vya kufa na kuzikana, kinaweza kikawa kikoba, kinaweza kikawa ni SACCOS, au ni kikundi tu cha wadada wa mama, mmeamua hapo mtaani kwenu, mnajichangisha pesa kila mwezi kwa utaratibu mliojiwekea. Hizo pesa mnazoziweka, je, mnazitunza wapi? Mnaweka benki au mnaweka wapi? Sasa leo nakupa mbinu mpya kabisa ya kuweza kuwekeza kupitia UTT AMIS na kupata tija zaidi kama kikundi. Wewe unaweza ukawa mwekezaji kwa kuwekeza wewe mwenyewe mtu binafsi, lakini leo nitakwenda kukuonyesha namna gani unaweza ukawa mwekezaji kupitia vikundi, lakini kwa kuwekeza kupitia mifuko ya UTT AMIS, uwekezaji wa pamoja. Karibu sana, ungane nami ukapate kufahamu leo niko na nani na tutakachokwenda kukijadili nimeshakuambia. Kwa tulia hapo hapo mpaka pale tunapokwenda kutamatisha. Karibu sana.
Asante Dasiza.
Naomba ujitambulishe, tuambie unaitwa nani na utuambie kutokea UTT AMIS wewe ni nani?
Asante. Mimi kwa majina naitwa Lydia Godwin, ni afisa masoko na mahusiano ya umma kutoka Taasisi ya Uwekezaji Tanzania tunayoitwa UTT AMIS. UTT AMIS kwanza kabisa ni taasisi ya serikali. Kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi kwa mara ya kwanza, tuko chini ya Wizara ya Fedha. Sisi kazi yetu kubwa kwanza ni kuweza kumpatia mwekezaji elimu ya uwekezaji. Tuna Watanzania wengi, lakini elimu ya uwekezaji imekuwa ni changamoto. Kuna mtu anatengeneza pesa ila hajui pesa yake akaiwekeze wapi. Na mbali kabisa watu wengi wana tabia ya kutunza fedha na sio kuwekeza fedha. Kwa hiyo UTT AMIS tutakupatia elimu ya uwekezaji kwanza, lakini pia tuna mifuko 6 ya uwekezaji wa pamoja. Mifuko hii anaruhusiwa mtu binafsi, kikundi, taasisi, joint account, vyama vya ushirika, kila mtu anaruhusiwa kuweka pesa yake. Kumbuka ya kwamba pesa yako kama utaiwekeza UTT AMIS haitobaki kama jinsi ulivyoiweka. Pesa yako itaenda kuwekezwa kwa niaba yako kwenye masoko ya mitaji na masoko ya fedha, lakini sio kuwekezwa tu, pesa yako itakutengenezea faida shindani.
Kabisa. Sawa, umedadavua. Maana mimi nilijua utaweka nukta hapo tu kwenye kujitambulisha, lakini ukaona uende nambari kidogo, kitu ambacho kimenifurahisha sana. Sasa umezungumzia kuhusiana na mwekezaji, unawekeza, unafanyaje? Naomba utuambie kwani mwekezaji ni nani? Sio kila mtu anajua. Mimi kwa nikijiangalia hivi ni mwekezaji au mimi naweka akiba? Ndo wale wale wa kuweka akiba. Mwekezaji ni nani? Kwa kifupi sana ili mtu aweze kutuelewa, sababu tunaongelea sana neno la uwekezaji, wekeza, sio kila mtu anafahamu.
Ndio. Kwanza uwekezaji ni hatua ya pili kutoka kwenye neno inaitwa kuweka akiba. Ndio tunasema kama huna tabia ya kuwa na kuweka akiba au kufanya saving, huwezi kufanya uwekezaji, kwa sababu uwekezaji unasindikizwa na kitu kinaitwa muda. Ndio maana hata kwenye nyumba tunapoenda kujenga nyumba, hakuna mtu ambaye kujenga nyumba kwa siku moja. Kwa hiyo tunajenga nyumba kwa miaka 3, 4, 5. Kuna wakati mtu anahamia kabisa ndio nyumba inaenda kumalizika. Kwa hiyo uwekezaji ni process au tunasema ni hatua ambayo inasindikizwa na muda. Ambapo sasa hatua ya kwanza ni kuweka akiba. Ukiweza kujua matumizi yako ya kila siku, ya kila mwezi, ya kila wiki, unaweza ukaweka akiba kulingana na kile ambacho unakipata. Sasa akiba yako usiweke kwenye sehemu za kutunza fedha, kwenye vibubu, sehemu hizo sio rasmi ambazo hazitokutengenezea faida.
Taja tu na benki.
Pesa yako unakuja kuiwekeza UTT. Kumbuka utakapowekeza UTT, yeye ataenda kuwekeza kwa niaba yako. Kuna sehemu nyingi za kuwekeza fedha na watu wengi wanaweza kuwa wanazifahamu. Mfano masoko ya mitaji na masoko ya fedha watu wengi wanazifahamu, kwenye hisa, kwenye mabenki hizo, kwenye fixed account, kwenye bondi za serikali aidha za muda mrefu au za muda mfupi. Sasa Watanzania wengi hatuna vile vipato vya kwenda kuwekeza kule moja kwa moja. Kwa unakuta watu wengi tuna rundo kubwa la Watanzania wengi ambao tunatunza tu akiba au tunatunza tu fedha zetu. Kwa hiyo kupitia mifuko hii ya uwekezaji unaweza kuanza kuweka shilingi 5,000, 10,000, 100,000, 200,000, 300,000. Umepata changamoto pia unaruhusiwa kuendelea, unaruhusiwa kutoa. Umepata pesa ya kuendelea kuongeza, unaruhusiwa pia kuendelea kuongeza. Kwa hiyo uwekezaji, mtu yoyote, Mtanzania yoyote au mtu yoyote dunia nzima anaweza akawa mwekezaji, lakini cha kwanza kabisa, kwanza aanze kwa ajili ya kuanza kuweka akiba, ndio ataenda kwenye hatua ya pili ambayo ni uwekezaji.
Okay. Asante sana. Wakati unatambulisha kuhusiana na UTT AMIS umesema mna mifuko mbalimbali.
Asante. Ndio.
Hujautaja hata mmoja, naomba utuambie kwa kifupi mifuko yote ambayo mnayo na ni kwa kiasi gani mtu ambavyo anaweza akaanza kuwekeza kwenye kupitia UTT AMIS.
Sawa, tuna mifuko sita ya uwekezaji wa pamoja. Mfuko wa kwanza unaitwa mfuko wa Umoja, ni mfuko mzuri kwa ajili ya malengo ya muda mrefu ukiambatanishwa na mfuko wa Wekeza Maisha, nao pia ni mzuri kwa mtu ambaye atawekeza pesa zake kwa ajili ya malengo ya miaka 10, miaka 20 bila kutoa. Lakini pia tuna mfuko wa Watoto Fund, huu ni specific kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo mzazi au mlezi tunampatia elimu ya uwekezaji aanze kumwekezea mtoto wake. Lakini pia tuna mfuko kwa ajili ya kujikimu. Huu mfuko wa kujikimu umekuwa na plani mbili. Kuna wale wawekezaji ambao tunakuza mitaji yetu, yani faida inaendelea kukuza mtaji, lakini kuna wale wawekezaji ambao wanataka faida zao tuwapatie kwenye akaunti zao za benki. Dasizi ya mfano, mama na baba akishastaafu anataka pesa kwa ajili ya kuweza kujikimu, kununua sukari, kununua chumvi. Na mara nyingi tunasema kwamba hakikisha utakapostaafu pesa inakutumikia wewe, sio wewe unaitumikia fedha. Umestaafu, umepata pesa yako, ukianza kujenga nyumba saa 12 unaamka kwa ajili ya kumwagilia, hapo unaitumikia.
Unaitumikia fedha.
Yes. Lakini ukikaa tu
Au ukianza kukimbizana na wapangaji hawalipi kodi, huko ni kuitumikia fedha.
kuitumikia fedha. Lakini pesa yako, pesa ikianza kukutumikia wewe ni kwamba umelala tu nyumbani, pesa inaingia kwenye akaunti yako ya benki. Kwa hiyo utaamua mwenyewe itoe Jumapili, Jumatatu, Alhamisi, ni wewe tu. Yes, lakini pia tuna mfuko unaitwa Ukwasi au Liquid. Huu ni mfuko ambao ni maarufu sana kwa sasa hivi. Mwekezaji wetu anaruhusiwa kuweka na kuchukua pesa zake muda wowote na wakati wowote. Kwa mtu binafsi, wafanyabiashara, wajasiriamali, mataasisi, vyama vya kusaidiana kwenye shida na raha wanaweza kujiunga kwenye huo mfuko wa Ukwasi. Lakini pia tuna mfuko wa Bond Fund au hatifungani. Mfuko nao pia umekuwa maarufu kwa wale wawekezaji ambao wanaweka pesa zao na UTT AMIS anawalipa mshahara kama vile mshahara wa kila mwezi. Kwa hiyo tunampatia mwekezaji wetu gawio kila mwezi. Kwa inafanya kama vile UTT AMIS inakulipa mshahara.
Inakulipa wewe mshahara.
Yes. Kwa hiyo ndio mifuko sita tuliyokuwepo naye.
Okay, hongereni sana, hongereni pia kwa kazi nzuri.
Lakini uliuliza swali la namna ya kuweza kuwekeza, eh?
Yes, kwa mfano hapa tunamzungumzia mwekezaji binafsi lakini hatujaenda bado kwenye vikundi.
Kwanza Sawa. Kwa mtu binafsi kwanza anafungua akaunti kupitia simu yake ya mkononi, utapiga tu nyota 150 nyota 82 reli, utapata akaunti namba yako kulingana na mfuko ambao utakuwa umeuchagua wewe. Namna ya kuchangia ni rahisi kupitia simu yako ya mkononi, kupitia njia za benki, kuweka standing order, wengine wanafanya ili kuna mtu mwingine anataka pesa yake aione, anataka ikate moja kwa moja huko huko. Kwa hiyo namna ya kuchangia ni rahisi sana.
Okay. Umesema mtu anaweza akafanya kwa simu ya mkononi. Inatakiwa lazima iwe simu janja au hata kama sio simu janja ni sawa?
Simu janja, simu kiswaswadu, wengine wanasema hivyo visimu vile vidogo.
Kiswaswadu ndio visimu vyetu eti. Ndio maana mimi nimewaulizia, maana hapo anaweza kusema mimi labda hii hainihusu, wanahitajika tu wale wenye simu janja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo simu haina yoyote.
Simu yoyote tu. Kwa hiyo iwe ni simu ya kiswaswadu, iwe ni simu janja, kwa sababu unatumia zile kodi za kwenye simu. Kama ni HaloPesa kuna menu yao.
Okay.
Kama ni M-Pesa wanakuwa na menu zao. Tigo Pesa na simu nyingine.
Na akifanya hivyo kwenye simu pekee yake nakuwa nimekamilisha usajili, kwamba mimi hapa nilipokaa hapa nikaanza kudonoa tatatata nyota 150 nyota 82 alama ya reli, nikaingia nikapata maelekezo, nakuwa nimemaliza kujisajili rasmi kabisa, au kuna hatua inayofuata?
82. Na sisi huwa tunasema ya kwamba pesa huwa inaisha lakini matumizi hayaishi. Kwa hiyo kufungua akaunti kupitia simu yako ya mkononi ni kurahisishia wewe wakati ambapo unakuwa unasema mimi na pesa nyingi, labda nitafanya kitu fulani, unaweza ukafungua akaunti mwenyewe hapo ukiwa nyumbani na ukaanza kuchangia. Sasa utabidi ukamilishe usajili kwa sababu kuna fomu maalum ya kujaza hapa, utaandika warithi wako, taarifa zako za benki, unapokaa, utasaini vizuri, utaweka picha yako ili tuweze kukufahamu. Na fomu hizi zinapatikana kwenye website yetu, kwenye tawi lolote la CRDB ambao ni wakala wetu, lakini kwenye ofisi zote za UTT AMIS ambao tunapatikana kwenye mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Kahama na Morogoro.
Na Kahama na Morogoro ni matawi mapya.
Yes.
Hongereni sana kwa kuongeza matawi mapya.
Asante.
Sasa kwa miaka hivi karibuni kumekuwa kuna changamoto kubwa sana hasa kupitia mitandaoni. Utapeli ni mwingi sana.
Ndio.
Na kama utakuwa umeshaona watu wamepigwa sana, tuma namba hii, sijui tuma kwenye namba hii, wekeza hapa, ukiwekeza hivi.
Ndio.
Hadithi zimekuwa ni nyingi sana za ambazo zinahusisha fedha na utapeli.
Ndio.
Ni kwa sababu ni sasa nataka hapo utusaidie, unamhakikishia vipi ili tuangalie muda huu kwamba kuwekeza UTT AMIS ni salama zaidi na hakuhusishi utapeli wa aina yoyote? Sababu kila saa hawa ndo wale wale hawa. Hebu watutoe sasa huko, yani UTT AMIS itolee huko kwenye utapeli.
Kwanza kabisa UTT AMIS ni taasisi ya serikali.
ambao tuko chini ya Wizara ya Fedha. Lakini kazi yetu kubwa ambayo tunaifanya, tunaendeshwa na sheria ambayo ni tuko chini ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana Tanzania. Kwenye taasisi ambayo kazi zake zote zinaangaliwa na mamlaka ambayo ni Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, tunasema ni CMSA. Kwa hiyo pesa za wawekezaji ziko sehemu salama asilimia zote. Kwa mtu ajue kabisa ni taasisi ya serikali na ipo sokoni toka mwaka 2003. Kwa mpaka sasa hivi tuna muda kama wa miaka 22 sokoni, na wawekezaji wetu wote wameweza kuweka pesa zao na hakuna hata mwekezaji mmoja ambaye aishe kusema pesa yake imepotea. Pesa za wawekezaji ziko sehemu salama asilimia zote.
Okay. Maswali yako mengi hapo, nitarudi hapo kwenye usalama na kila kitu. Sasa twende kwenye mada yetu ya leo, jitihada za UTT AMIS kuhamasisha vikundi kuwekeza kwenye mifuko ya pamoja.
Ndio. Pamoja.
UTT AMIS ina mifuko mingapi ambayo inafaa kuwekeza kwa watu ambao wako kwenye vikundi?
Kwenye mifuko sita tuliokuwepo nayo, tuna mifuko minne ambayo inamruhusu wawekezaji kama kikundi kuweza kufungua akaunti. Lakini sasa kwenye mifuko hii minne ambayo inamruhusu vikundi waweze kuwekeza pesa zao, uwekezaji au sera za uwekezaji zimetofautiana. Yaani pesa za wawekezaji zimeenda kuwekezwa wapi? Mara nyingi sana vikundi mkishakuwa watu wawili na kuendelea, hata uelewa pia ushaanza kutofautiana. Kwa mara nyingi sana kwanza tunataka kwanza tuwapatie kikundi elimu ya uwekezaji. Kwa mtu atachagua mfuko kulingana na muda na malengo yao. Lakini mara nyingi sana vikundi ambavyo vinakuwa vimejikusanya vingi ambavyo mimi navijua vinakuwa vimejikusanya kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha. Nife sijui nife tuzikane.
Tuzikane. Ila Watanzania tunapenda sana hayo mambo.
Kwa hiyo mara nyingi sana huwezi kutabiri hali ya kesho. Labda mimi Lydia naweza kuwa naongea siku ya leo, labda kesho ndio siku yangu ya mwisho. Kwa hiyo mara nyingi sana tunashauri wachukue mfuko ambao utawaruhusu kuweka na kuchukua, lakini pia sera yake ya uwekezaji ikoje. Mfano mfuko wa Ukwasi, pesa za wawekezaji zitakapopatikana au zitakapoingia kwenye mfuko, pesa hizi huwa zimeenda kuwekezwa kwenye masoko ya fedha peke yake. Wa kidogo kwa lugha ya kigeni wanasema kwenye fixed income security. Kwa hiyo kwenye fixed income security ni sehemu ambayo inatupatia faida ambayo haitopanda sana wala haitoshuka sana. Kwa hiyo mwekezaji wetu anakuwa ana uhakika wa kutengeneza wastani wa asilimia 12 na kuendelea kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mfuko wetu wa Ukwasi, mfano mtu kikundi mmejikusanya, mmeweka hata shilingi milioni 5. Tena hapo na story kidogo, nilikuwa nishasahau Dasiza.
Hapo kwenye kuwekeza, hapo kwenye vikundi.
Hapo hapo kwenye kikundi. Bwana, kuna watu walikuwa ni kikundi wamejikusanya wakamwamini mweka hazina, wale watu si watu wa vijumbe wanasema yeah. Kwa hiyo wamempatia milioni 5 yao. Kwenye ile milioni 5 wakamwamini yule mweka hazina. Mweka hazina alivyokuja pale UTT tukampatia elimu ya uwekezaji, akasema mimi hapa hii pesa ni kama vile ya kwangu. Kwa hiyo sio kwa ajili ya kikundi, ni kama vile ni ya kwake. Kwa alichokifanya akaiwekeza ile milioni 5.
Kwa jina lake.
Yes. Kwa hiyo alivyoenda kwenye kikundi akasema mimi bwana nilipata sehemu ambayo pesa zetu tutaweka lakini hazitokuwa zinakatwa. Kwa hiyo tutapata milioni 5 kama ilivyo.
Ilivyo.
Kwa hiyo sisi pia Watanzania elimu za uwekezaji zimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo akaweka milioni 5 yake akakaa muda kwa mwaka mzima, mfuko ukatengeneza faida ya asilimia 12. Asilimia 12 ya milioni 5 ni shilingi 600,000. Dasiza, kama mmemwamini mweka hazina kwa muda wa miaka 5, ile milioni 5 yenu imeenda kutengeneza faida ya milioni 3 kama na 800,000 hivi. Kwa hiyo milioni 3 ile ni ya mtu mweka hazina au kijumbe. Kwa hiyo mwisho wa siku anakurudishia milioni 5, anarudishia milioni 5 kama ilivyo.
Ilivyo.
Kwa hiyo kama mkimwamini kwa muda wa miaka 10, mnajikuta pesa yenu imeweza kumtengenezea mtaji mkubwa yule mweka hazina. Mara nyingi sana hata tunapoenda kuwapatia elimu ya uwekezaji na vikundi, tunataka sana kila mtu aweze kuelewa UTT AMIS ni nini na faida ni nini, ili mtakapofanya uwekezaji mkubaliane, kila mtu ajue kwamba tumewekeza kiasi hiki na tutatarajia kupata faida kiasi hiki. Kwa hiyo Watanzania wengi tunaliwa na au vijumbe ambao tunawaamini. Kwa hiyo sisi hapa UTT AMIS kwanza tunawapatia elimu kama vikundi wanakuja kuwekeza pesa yao, mfano kwenye mfuko wa Ukwasi. Ni mfuko ambao unakuruhusu kuweka na kuchukua pesa zako muda wowote na wakati wowote. Kumbuka ya kwamba unapokuja kuchukua pesa yako kuna fomu maalum ya kujaza. Kwa ndani ya masaa 24 mpaka siku 3 za kazi, pesa zenu zinakuwa zimeshaingia kwenye akaunti zenu, kwenye akaunti yenu ya benki. Kumbuka hapa inakuwa haina makato, kwa hiyo inawasaidia. Kwa kama mmewekeza kwa muda wa miaka 2, miaka 3, 4, 5, kama haijatokea changamoto, mnakuwa na pesa nyingi. Kwa hata kama mkiamua kuja kugawana, kila mtu anajikuta amepata kitita cha bahasha.
Unakuwa unaondoka na kitita cha maana. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa. Hapo umetaja tu mfuko mmoja Ukwasi, mfuko mwingine?
Mfuko wa pili pia tunasema bond fund. Mfuko wa bondi ni mfuko ambao unaweza kuweka pesa yako na faida yako tukiwa tunakupatia kwenye akaunti yako ya benki. Mfano, kuna watu wengine ambao wao wanataka waweke pesa zao kama vikundi. Hata kuna kikundi fulani pia nakifahamu, wako watu 10 wameweka mtaji wa milioni 50, ila faida zao tunawekea kwenye akaunti zao za benki. Kwa wao wanagawana faida zao kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo wao wataamua faida iendelee kurudi kwenye mfuko wa bond fund au faida tuwapatie kwenye akaunti yao ya benki.
Oh, imekaa vizuri hiyo. Hapo kila mtu anakula cha kwake kabisa.
Mwenzangu.
Sasa tuje hapo maana mpaka hapo jinsi ambavyo na mimi tu nimehamasika. Nina uhakika mkubwa sana kwamba na wanaotutazama muda huu wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Tupe utaratibu. Mimi na kikundi changu kinaitwa Puyas Family. Tunaduduliza duduliza huko sasa tunataka tuje tuwekeze UTT AMIS.
Sawa.
Utaratibu ukoje?
Sawa, utaratibu wa kwanza nimesema sisi hapa kwanza tunawapatia elimu ya uwekezaji. Kwa utaratibu wa kwanza ni kuweza kutuandikia, tunasema ni barua au email ya kutuomba, na ni bure, tunakuja kwa gharama zetu. Kwa hiyo mtatuambia
Hapo kwenye kuja kwa gharama zenu. Mimi si tuko Dar es Salaam hapa saa hizi Mikocheni. Mimi niko huko Mpanda Katavi.
Kigoma huko.
Kijiji sijui kinaitwa nini, au niko zangu Tabora Urambo. Mnafika kote huko?
Tunafika Tanzania nzima.
Okay, sawa. Maana inabidi tuweke vizuri. Sio ukawa unasema unafika kumbe Buza.
Sawa, kwa mtatuandikia barua au ambao watakuwa wameplan, mtatuomba barua, mtatuandikia kwamba sisi hapa kikundi fulani cha Sisters Dada Sister tunaomba elimu ya uwekezaji au tunaomba mwakilishi kutoka UTT kwa ajili ya kuja kutupatia elimu ya uwekezaji. Tuko watu fulani, labda ni watu 50, watu 100, watu 200, kuna watu 1000 kwenye vikundi. Tunapatikana hapa na kikao kitafanyika hapa. Mnatutumia barua, aidha ni kwenye email au ni kwenye physical au ni kwenye email yetu ya ofisi, au kama utakuwa na email ya mfanyakazi pia unaweza ukamtumia. Kwa hiyo tutafika pale, tutawapatia elimu ya uwekezaji. Tukimaliza kuwapatia elimu ya uwekezaji, sasa tunawaachia wao wafanye uamuzi wa mfuko gani ambao wao wanaweza wakafungua. Ila mara nyingi sana vikundi vimekuwa vinachagua mfuko wa ukwasi kwa sababu mfuko huu unawaruhusu kuweka na kuchukua pesa zao. Sasa tukishafanya uamuzi wa hivyo, kikundi pia tutawauliza kikundi kimesajiliwa au hakijasajiliwa, kwa sababu kuna vingine tumejikusanya, ni tumekaa mtaani, tumetokea sehemu moja, tunajiita labda Bukoba Dadas, labda sijui Singida Dadas. Kwa hiyo sasa vikundi kuna ambavyo vimesajiliwa na vingine ambavyo havijasajiliwa, lakini kwa UTT vyote tunavikubali. Kikundi ambacho hakijasajiliwa tutataka muktasari ambao mmekaa mmekubaliana. Sisi kikundi cha M Strategy, M Dadas Strategy tumekubali kufungua account labda ya mfuko wa ukwasi, na wawakilishi wetu ambao ndio watia sahihi watakuwa ni wawili, na mtawaandika kwa majina labda ni Dasizia na Dalidia. Wao wataweka picha zao moja moja na vitambulisho vyao vya NIDA. Afu wale waliochaguliwa sasa tutawapatia fomu maalum ya kujaza, ndio watabatanisha hizo picha zao, wataweka sahihi zao, taarifa zenu za benki za kikundi kama zitakuwepo. Yes, kwa mkija hivyo viambatanisho, sisi tunawafungulia akaunti ya mfuko huo husika ambao mtakuwa mmeuchagua na mnaweza mkaanza kufanya uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji umerahisishwa sana.
Kwa kweli umerahisishwa sana.
Lakini kwa kikundi ambacho kimesajiliwa sasa tutataka certificate ya usajili. Sisi labda kikundi fulani kinasomeka kitu fulani kutoka kwenye mataasisi ambayo yanasajili vikundi, lakini pia akaunti ya bank, muktasari bila kusahau. Lazima mtachagua wawakilishi wenu wawili, mtaweka picha zao moja moja na NIDA zao.
Okay, sawa. Wakati unaelezea kuhusiana na kuandika barua ulisema itumwe kwenye email. Ni ndio njia pekee inayotumika, hakuna sanduku la posta au kuipeleka kwenye ofisi za UTT zilizopo karibu au kwa mawakala? Najaribu kurahisishia, sio kila mtu. Nazungumzia tu ndugu zangu wale ambao tuko unanielewa kwamba muhimu sana tuwape na njia ambazo ni zingine za kama njia mbadala kwamba tofauti na email, njia gani nyingine ambayo wanaweza wakatumia?
Sanduku la posta, ofisi ni kwetu kuleta barua moja kwa moja, tawi lolote la CRDB pia unaweza ukapeleka barua, itatufikia kwa wakati.
Sawa. Kikundi kiko tayari, kimeshafanya mchakato wote, kinaweza kuweka kuanzia kiasi gani kwenye mifuko kama kikundi?
Mifuko iko tofauti. Ila kuna ile mifuko minne hapa, kuna mfuko wa ukwasi, kuna bondi ambao unaruhusiwa kama kikundi, kuna umoja, kuna jikimu. Mfano kwa mfuko wa ukwasi kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 100,000 na kuendelea. Kwa kama mko watu 10 kwenye kikundi, kila mtu akitoa shilingi 10,000 10,000 tunakuwa na shilingi 100,000. Kwa tumeweza kufungua akaunti ya Kikundi kwa shilingi 100,000 na kuendelea. Hatuna ukomo wa uwekezaji, lakini pia tunaruhusiwa kuendelea kuongeza muda wowote na wakati wowote. Kwa mfuko wetu wa bondi kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo kama mko watu 10, kila mtu akiweka shilingi 5,000 tuna shilingi 50,000 tayari. Lakini kwa mfuko wa Jikimu ni shilingi 5,000 ndio kiwango cha kwanza kuwekeza. Kwa hata vikundi vile vya wakulima, wakulima wana pesa dasi za wafugaji hao ndo wenyewe. Kwa hata kama ni kikundi tu kimekaa kimejikusanya shilingi 5,000 tu anaanza kufanya uwekezaji na kuendelea, hatuna ukomo wa uwekezaji. Kwa mfuko wetu wa Umoja kiwango cha kwanza kuwekeza ni kama shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo viwango vya kwanza kuwekeza ni vidogo au ni vya kawaida sana, ambapo kila Mtanzania anaweza kafanya uwekezaji. Kumbuka kwamba sio lazima uwekeze, unaweza kuwekeza kama kikundi, lakini pia unaweza kuwekeza kama mtu binafsi.
Sawa. Japokuwa leo tumekuja zaidi kwenye vikundi zaidi.
Sawa.
Sasa kikundi kimeshawekeza, ndo sisi Puyas Family tumeshaweka pesa yetu pale. Wanapataje faida? Tupe mchanganuo hapa faida inapopatikana, na pia natamani zaidi utuambie kwa mifano ya pesa kwamba tumewekeza milioni 5 tutapata hii kwa muda huu, tukiwekeza milioni 10 labda tutapata kiasi hiki kwa muda huu.
Sawa. Faida sasa za mifuko huwa zinaendelea kujicompound. Wanasema kuna maajabu 7 ya dunia, ila ajabu la 8 ni compound interest. Maana yake ni kwamba ukiwekeza pesa zako kwa malengo ya muda mrefu utajikuta umewekeza kidogo, ila faida yako imekuwa kubwa. Mfano, mtu akiweka shilingi milioni 5, awe ni mtu binafsi awe ni kikundi, kwa muda wa miaka 10, hapa nitapigia faida ya 12% tu. Yani hapa tunazungumzia kama haijaongezeka, haijatoa 13, 14 wala 15. Ukiweka milioni 5 kwa muda wa miaka 10, faida yako ambayo tutakupatia ni kama 10,529,000.
Subiri kwanza Lydia.
Dasiza, nimekuacha.
Lydia, tunazungumzia hela. Milioni 10 unajumlisha na ile milioni 5 yangu.
Hapana, milioni 5 yako sijaigusa. Yaani milioni 5 umeweka, ila faida yako ile ya 12%, kumbuka ya kwamba ilikuwa inaendelea kujikuza, inaendelea kujicompound kwenye mtaji. Yaani faida yako utakuta ni 10,529,000. Yaani ni kwamba pesa yako imekuwa mara mbili. Kwa siku ambayo unakuja kuchukua sasa tunakupatia 15,529,000 Miaka 10.
Kwa miaka 5. Miaka 10, okay.
Kwa hapo sasa kwenye maajabu la nne ambayo ni compound, umeona kwamba umewekeza kidogo lakini faida yako imekuwa kubwa, kwa sababu faida inatengeneza faida nyingine, faida nyingine, faida nyingine. Kwa mtu ambaye ameweka milioni 5 kwa muda wa miaka 5, faida yake inaweza kuwa kama milioni 3 kama na 812,000. Kwa kama umewekeza kwa muda wa miaka 5, tukijumlisha faida na mtaji ni kama una milioni 10 na, kama una milioni 8. Napenda mamilioni 10 na ngapi? Una kama 8,811,000. Kwa kama pesa yako hii milioni 5 umeenda kuiweka kwenye sehemu za kutunza fedha, haitoweza kukutengenezea faida hiyo yote. Utakuta mwisho wa siku pesa yako imefanyaje? Imepungua.
Kama kikundi tukipata hiyo pesa, kwa mfano tumewekeza hiyo milioni 5 ndani ya miaka 10, tukapata hiyo milioni 15 na vichenji chenji, utaratibu wa kugawana faida ukoje? UTT AMIS wanatusimamia au sisi kama sisi na uongozi kwenye kikundi chetu ndo tunapanga kwamba kwenye hii tunagawana hivi? Maana hapo ndo swala la muhimu hapo kwenye uaminifu kwenye pesa, utaratibu ukoje?
Ni kweli. Sasa sisi mara nyingi tunawaachia kama vikundi, kwa sababu nyinyi ndo mtajua nani Lydia akachangia shilingi 50,000, Dasiza akachangia shilingi milioni 10. Kwa hiyo inategemea nini kikundi jinsi mlivyo jikusanya. Mfano sisi hapa kwenye kikundi chetu tumeweka kama milioni 20 tumewekeza UTT. Lakini sasa kwenye milioni 20 kila mtu anamiliki, tunasema ni hisa zake, kila mtu anakuwa amiliki hisa zake. Kwa hiyo utapewa faida kulingana na kile ambacho umekiweka.
Okay. Hii imekaa vizuri sana. Kuna hadithi yoyote nzuri ya kikundi ambacho kilikuja labda kilianza kidogo na mpaka sasa hivi wamekuwa na pesa nyingi, lakini yote hiyo ilisababishwa na UTT AMIS? Unajua mara nyingi tunasema tunapenda kusikia vile ambavyo ni vizuri na vinavyotufurahisha ili kutuhamasisha na kutuonyesha kumbe inawezekana.
Ndio.
Kama kikundi A kiliweza, basi na sisi kikundi B tunaweza pia kuwekeza.
Tutaweza pia. Vikundi ni vingi na vingi kwa kweli vina ushuhuda. Mfano, kuna siku nilikuwa ofisini, kuna kikundi waliwekeza mwaka 2005 kwenye mfuko wetu wa Umoja. Wao walikuta bei ya kipande ni shilingi 70. Kumbuka unapokuja kuwekeza UTT, pesa zako zinapigiwa na bei ya kipande ambayo utaikuta sokoni. Waliweka shilingi milioni 100 mwaka 2005.
Wamekuja kuomba statement au wamekuja kukumbuka mwaka 2025, yani muda wa miaka 20 sokoni, kipande cha mfuko wa umoja kimeshafika 1,120. Kwa maana yake ni kwamba pesa walioiweka imekuwa mara 1,000. Sasa milioni 100 Dasiza, ukizidisha kwa mara 1,000 tunazungumzia B. Yes. Kwa hiyo amekuta kuna bilioni 1 na milioni 120.
Ah, watu walikuwa wameenda kukaa wapi hao?
Nao sasa sio watu, sio kwamba ni watu ni wengi, wako tu watano. Kwa imagine hapo kwenye B kila mtu akigawana kwa watu watano wana pesa nyingi sana.
Okay. Ni changamoto gani ambazo vikundi vinakutana navyo vinavyosababisha kuto kuwekeza? Unadhani nini sababu? Tumesema mara nyingi hapo uko ukizungumza unasema Watanzania wengi hatuna elimu ya uwekezaji. Unadhani sababu ni nini?
Anafikiri sababu ya kwanza umeshanisaidia kuitaja ni elimu ya uwekezaji. Watu wengi hatuna elimu za uwekezaji, lakini pia hatuamini. Uaminifu huu ni kwamba hatujatengenezewa tukiwa wadogo. Yaani umekuwa ushakuwa na umri wa miaka 40 ndio unakuja kusikia hisa, unakuja kusikia UTT, mifuko sijui ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Au unakuta mtu mwingine kashastaafu, ana umri wa miaka 61 sasa hivi ndio anasikia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo elimu ya uwekezaji imekuwa ni changamoto, lakini pia kwenye vikundi mara nyingi tunasema kuna wale ambao wanatamani wao kikundi kiwa yani kikundi ndo kiwafurahishe wenyewe tu, sio wa wanachama wote. Kwa hiyo kuna wale ambao wamekaa na pesa, ni pesa za vikundi lakini kama vile ni za kwao. Unakuta mtu hii pesa ni ya kikundi hata milioni 100, yeye ndo anakuja kuwekeza mwenyewe, hata kiwa na kikundi wapewe elimu. Yani hata mtu akisikia labda UTT tunatoa elimu kwa kikundi, hataki kabisa kusikia. Au mnaweza kuna tu mkawapatia elimu ya uwekezaji, ila akanyanyuka akasema hawa wanaweza kuwa matapeli hawa, ila anataka yeye mwenyewe ndo afaidike na pesa za kikundi. Kwa hiyo vikundi vingi au mimi navijua vina hiyo changamoto ya elimu, lakini pia changamoto nyingine ni wale viongozi ambao wamechaguliwa. Kuna wengine anataka pesa, yani pesa za kikundi kama vile za kwake, azizungushe kwenye biashara zake, akanunue magari mwenyewe, ni mwenyewe ajifaidishe mwenyewe,
ajilimbikizie mali mwenyewe. Mnakutana na changamoto gani mnapokwenda kutoa elimu kwenye vikundi ambazo yani unazikumbuka? Ama kuna sehemu washawahi kuwafurumusha?
Na sasa changamoto za vikundi ni nyingi, nyingi sana, lakini kubwa kabisa tushatambua kwamba wengi hatuna elimu. Kwa hiyo tunatumia lugha rahisi ambazo kila mtu anaweza akafanya uwekezaji, yani kila mtu anaweza akaelewa. Huwezi ukatoka hapo ukaenda kwenye kikundi ukasema sisi hapa UTT tunawekeza kwenye masoko ya fedha, masoko ya fedha ndo yapi? Ndo kwenda kununua nyanya mabibu au ndo wapi? Kwa hiyo unaanza kumtafuta, yani unaanza kumtoa mbali ili akili yake iweze kuelewa yani UTT anafanya nini na faida zitakuwaje. Lakini kuna watu wengine hawajui kwamba faida compounding interest, yani mwingine haijui. Ukimwambia tunatoa faida jumuishi, haelewi ni nini. Kwa hiyo mwingine anasema mimi hapa na shilingi 100,000 yangu, ehe nielezee. Nakwambia kwamba Nakwambia kwamba hii 100,000 yako nenda kuwekezea kwenye mabenki kwa niaba yako, nenda kuwekezea kwenye serikali kwa niaba yako, ambao wewe ungekuwa peke yako usingeweza kufanya hivyo kwa sababu mtaji wako ni mdogo.
Napataje faida?
Nakumbuka moja ya sera ya fedha ni kwamba Dasiza aliyekuwepo nacho anazidi kuongezewa. Kwa hiyo wenye shilingi 10,000, 100,000, 50,000 tusingeweza kufanya uwekezaji kuko before mifuko ya uwekezaji wa pamoja kuanzishwa.
Ni kweli kabisa. Okay.
Kwa unakuta kila mtu anawekeza pesa yake. Kwa mimi shilingi 100,000 yangu inaambatana na milioni 100 yako, inaambatana na milioni 200 ya kikundi X ambacho mimi mwenyewe sikifahamu. Kwa tunatengeneza mtaji mkubwa tukiwa wengi.
Tukiwa wengi. Unadhani nini tufanye kama jamii ili kuongeza hamasa ya watu kuwekeza kwenye mifuko kama hiyo ya UTT AMIS? Na hapa nikizungumzia kama jamii, nazungumzia kuanzia level ya familia. Yaani kuanzia ngazi ya familia, kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye ili tupandikize hiyo mbegu ya uwekezaji watoto wetu? Tukiongea sasa, hii shida mnapata sasa hizi kutoa elimu, tuiondoe, yani tung'oe mzizi ule, yani tuanzie kwenye chanzo. Tunang'oaje mzizi wa watu kufahamu zaidi kuhusiana na uwekezaji?
Mimi nafikiri watu tuache ubinafsi. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye familia nyingi za watu wengi mimi ambao nazifahamu au za marafiki zangu, kuna wale wengine wanataka ni mimi, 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 mimi. Kuna mwalimu wetu alikufundisha kwamba I, the rest can die. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kwa sababu yeye anaijua UTT, hataki watu wengine kabisa waijue. Yaani mwingine anafikiri labda watu wakiwa wengi ndio faida tutakosa.
Kuna mabilionea kumbe hapo wamekaa kimya.
Kuna mwingine kwenye faida sisi, you never know, hata mama yako mdogo yeye ni bilionea pale UTT.
Hapo asemi.
Lakini kaka yani anataka tu binafsi.
Tunawaambia kwamba tunapokuwa wengi tunatengeneza mtaji mkubwa tukiwa wengi. Kwa hiyo hata tunapoenda sokoni tuna nguvu ya kutengeneza faida kubwa. Kwa hiyo mtu asifikiri ya kwamba pesa yake aliyoiweka ikiambatana na mtu mwingine pesa yake itapungua au haitotengeneza faida nyingine. Kwa hiyo ubinafsi upunguzwe. Nafikiri kila mtu awe balozi kwa mwingine. Dasita, mimi nimekupa elimu mara nyingi sana. Yaani kama hujaambia familia yako na utakuwa ni moja ya binafsi. Nimekupatia elimu mara nyingi sana ya mifuko. Kwa hiyo mimi mfano mimi familia yangu watu wote wamewekeza UTT.
Oh, hongera sana.
Kila mtu.
Sawa.
Asante.
Tukiacha hivi vikundi vya mtaani ambavyo ndo kama ambavyo tumevilengalenga tokea tunaanza kipindi, kuna SACCOS na vikoba ambavyo vipo kwenye maofisi, kwenye taasisi, vile mnashirikiana nao kwa kiasi gani na utaratibu ukoje?
Napo pia tunavipatia elimu ya uwekezaji. Unajua kwenye mataasisi, kwenye kazi watu wanakuwa na pesa zao, watu wanakopeshana, lakini kuna wakati miezi miwili, miezi mitatu pesa hamjakopeshana. Kwa hiyo huo ndio muda sahihi wa kuwekeza pesa zenu UTT. Kumbuka pesa ukizihitaji unazipata. Kwa hiyo hata kama mtu amejaza fomu ya kutaka pesa yake, mfano kwenye SACCOS, ukimwambia usubiri siku tatu sio siku nyingi. Kwa hiyo pesa itakapoingia nitampatia, lakini pesa nyingine zitaendelea kujizungusha. Kwa hiyo unakuta vyama vingi vya SACCOS umelala na pesa zao nyumbani, maofisini, ikitokea jengo tu la hapa limeungua mnaanza kuchanganyikiwa. Hata kama ukiwa nyumbani usingizi upati. Kwa hiyo unakuja kuwekeza UTT, lakini pesa yenu zinakuwa zinaongezeka na mko huru kuweza kuzichukua. Kwa hiyo SACCOS tunawashauri waje kufungua akaunti za uwekezaji, lakini pia watuombe kwa ajili ya kuweza kuwapatia elimu. Kama wataweza kufika ofisini kwetu ni vizuri zaidi, kama wataweza kupiga namba zetu za bure pia ni sawa, utapata elimu ya uwekezaji. Kwa hiyo SACCOS zote Tanzania nzima, Tanzania na nje pia unaweza kuwekeza UTT. Mataasisi pia tunawashauri waje kuwekeza UTT, vikundi vya kusaidiana kwenye shida na raha. Kuna watu wengine wanaonaga wao jukumu lao, yani kuna watu wengine wao walishawahi kujitenga, mfano mama ntilie aona kama uwekezaji yeye sio wa kwake.
Kuna watu kwenye mtaani wanaona kama uwekezaji ni kitu ambacho hakiwahusu kabisa.
Akiwahusu Kwa sio kweli. Muuza mjasiriamali mama ntilie anaweza kuwa anapata pesa nyingi hata kuzidi mtu ambaye anaamka saa 12 kwenda ofisini. Kwa hiyo kila mtu anaweza akafanya uwekezaji kwa sababu mifuko iko tofauti. Na Watanzania wote tuwe na tabia ya kuwekeza pesa zetu kwa malengo ya muda mrefu. At least miaka 3, mwaka mmoja, kwanza mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, 4, 5 na kuendelea.
Sawa. Mnapokwenda kutoa elimu ya uwekezaji, mara nyingi huwa mnakuwa mnaangalizia masuala ya UTT AMIS na vitu kama hivyo, lakini kwenye vikundi ambavyo tunavyoviongelea hasa vya mtaani, ukichunguza vingi vinakuwa ni vya wanawake.
Ndio.
Na changamoto kubwa ambayo wanakutana nao ni changamoto ya kuwa au kuumizwa na mikopo umiza.
Kausha damu anasema.
Kausha damu anaita. Au unakuta mwanamke ana mikopo mingi mingi, yani sehemu tofauti tofauti. Na hiyo yote inasababishwa na kukosa elimu ya usimamizi wa fedha.
Ndio.
Je, UTT AMIS ina utaratibu huo ikienda kufundisha inatoa pia elimu ya usimamizi wa fedha, na unawaambia nini wanawake ambao wanaumizwa saizi na mikopo ya kausha damu?
Mi sio muumini sana wa kuamini kwenye mikopo. Yaani siamini kwamba ukitaka kufanya jambo dasija ni lazima ukope. Kwa sababu ukiwa na tabia ya kuweka hata kile kidogo, yani 250 ambayo unaona ni ndogo kwa siku ya leo, kwa mwezi haiwezi kuwa 250, itakuwa ni 7,500. Kwa muda wa miaka 5 itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa muda wa miaka 10 itakuwa ni shilingi ngapi je? Kwa hiyo mimi huwa siamini kwenye mikopo. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuweka akiba na kila Mtanzania naamini anapata fedha. Kila mtu. Lakini tuna yale matumizi ambayo sio ya lazima. Yaani kuna vitu vingine sio lazima uvifanye. Yaani sio lazima kila shughuli ushone nguo mpya.
Yaani wewe unatutafuta wewe. Na sio tunashona nguo mpya, tunashona mita 7.
Sio lazima.
Yaani bi harusi na sisi wageni waalikwa, yaani unashindwa kutofautisha tena hiyo wanawake ndo tunayo.
Ndio mtu
Mwanaume anaweza kaa na suti zake tatu, nyeusi, blue, labda kijivu au brown, lakini mwanamke kila shughuli ana nguo mpya.
Kila shughuli nguo mpya.
Alafu sio mita 3, 7.
7.
Ya abuluze anaweka bi harusi.
Kwa hiyo kuna matumizi mengi ambayo sio ya lazima, na sisi pia tunapoenda kutoa elimu ya uwekezaji tunajitahidi sana kuanzia chini. Yaani mtu ajue pesa ya kuwekeza anaitoa wapi. Kwa sababu mtu anaweza kuambia wekeza wekeza, lakini mtu anakuambia mimi hapa nina mshahara mdogo, si mimi ni mjasiriamali napata shilingi 100,000, 200,000, 50,000. Je, naweza nikafanya uwekezaji? Kwa hiyo tunaanzia mwanzo. Ukiwa na tabia ya kujinyima, unajilipa mwenyewe, Sasa unaamka asubuhi saa 12 unakuja hapa ofisini, pia unatakiwa una pesa ambayo unajilipa mwenyewe, ambayo hiyo ndio akiba yako na ndio unatakiwa ifanyie uwekezaji.
Kabisa. Asante kwa ushauri wako. Sasa tumalizie na maoni yako kwa vikundi ambavyo bado havijajiunga na UTT AMIS mpaka sasa hivi, yaani wanaisikia hawajaielewa elewa, kama wanaielewa lakini kama haielewi, hebu waambie wanapaswa wafanye nini?
Kwa vikundi vyote ambavyo vinanisikia, aidha vimesajiliwa au havijasajiliwa, hata SACCOS pia nazungumzia, hata mataasisi pia, sehemu yoyote ulipo unaweza ukatupigia namba zetu za bure ambao ni 0800 11 20 20. Nitairudia pia hii, utatuambia sisi hapa wewe kikundi chako kiko wapi, tutakwambia andika barua ambayo itakuwa ni barua tu rasmi. Unaweza ukaipeleka kwenye tawi lolote la CRDB, ofisini kwetu, mikoa yote ambayo nimeweza kuitaja pale mwanzo. Lakini ukitoa maombi kwa njia ya email, sisi ni kikundi fulani tunataka elimu ya uwekezaji. Hata kama leo, siku ya leo, mara nyingi huwa nasema ya kwamba sio lazima upate elimu ya uwekezaji leo na leo leo ufanye uwekezaji. Kama inawezekana utafanya, lakini kama haiwezekani, kwanza pata elimu, ujue pesa yako itaenda kuwekezwa wapi na itatengeneza nini. Kesho, kesho kutwa utaanza kufanya uwekezaji. Kwa hiyo kwa vikundi vyote ambavyo vinanisikiliza, SACCOS na taasisi zote ambazo tunanisikiliza, tuache kutunza fedha, tuanze kuwekeza fedha. Ukianza kuwekeza fedha yako utaona matunda ya pesa yako, kwa sababu pesa yako utaona inaongezeka. Yaani wewe mwenyewe utaanza unaweza kupata ile kama ni nasema kama hamasa, kama leo nimeweka 100,000, sasa hivi na shilingi 1,000, au leo nimeweka milioni 10, sasa hivi na shilingi 10,000 au 100,000.
Hamasa.
Kwa hiyo utapata pesa nyingine ya kuendelea kuongeza. Kwa hiyo vikundi vyote tunavishauri waweze kutuandikia barua au kutuma email, kutuomba sisi hapa UTT AMIS tunafika kwa gharama zetu wenyewe, tuwapatie elimu ya uwekezaji. Vyama vya ushirika pia watu wanaliwa huko, jamani, pesa yenu mje mzekeze UTT, mpaka naweza nikalia.
Unataka nawe uwasaidie kulia. Lydia, hii ni Binti Bora, na kama ambavyo unafahamu Binti Bora bwana, mabinti ndo tunazungumza nao sana hapa. Na wengi wa mabinti huwa ni kuna hali ile ya kutokujiamini na kuona kama masuala ya uwekezaji hayatuhusu. Mtu anasubiria apate rich husband ndo amalize shida zake huko na mambo yote haya. Nataka uzungumze na mabinti kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza. Kwa nini wao kama mabinti, tena hasa wale ambao wako kwenye umri mdogo, wako vyuoni, sekondari, waanze kuwekeza kwenye umri huo na watapata faida gani hasa kuwekeza kupitia UTT AMIS?
Mabinti wote ambao wananisikiliza, ukiwa na pesa yako mwenyewe, mimi nafikiri inaleta furaha, lakini pia huwezi kumtegemea mtu ikitokea amefariki, hayupo, pia siku nyingine hajapata, kwa sababu sio lazima akupe, kwa sababu hilo sio deni, sio hujamkopesha wala sio lazima akupe, sio mzazi wako. Kila mtu ana tabia ya kuweka akiba. Tupunguze matumizi ambayo sio lazima, tuache kutunza fedha, tuanze kuwekeza. Hii imerudia mara nyingi. Uje UTT AMIS tukupatie elimu ya uwekezaji, ujue kabisa pesa yako ukianza kudunduiza taratibu taratibu, kesho kesho kutwa utakuwa na shilingi ngapi. Tuanzie hapa hapa tulipo. Hata kama una shilingi 10,000 inaweza ikafanya uwekezaji, hata kama una shilingi milioni 10 inaweza ikafanya uwekezaji pia, au unaweza ukafanya uwekezaji na ukawa mwekezaji mkubwa.
Tuanzie hapa hapa Tulipo.
tulipo.
Sawa. Kwa maneno mengine leo ambavyo tumezungumza hapa, vikundi tunatumai kwamba vitakuwa vimehamasika. Wewe ambaye umeanza na sisi na mpaka sasa hivi wakati tukielekea kwenda kuhitimisha, leo tulikuwa tunazungumzia ni jitihada za UTT AMIS katika kuwekeza katika kuhamasisha uwekezaji katika mifuko ya pamoja kupitia UTT AMIS. Tumeongea vitu vingi sana na bado tunamalizia malizia hapa na Lydia. Kwa ambaye ametuangalia tokea tunaanza mpaka sasa hivi anakuwa amehamasika kwa kiasi kikubwa na anataka sasa kuanza kama kikundi. Utaratibu umeshaelezea na kila kitu, lakini sasa tupe namna ambavyo wanaweza wakawapata kupitia labda mitandao ya kijamii, namba ya simu, lakini pia kama namba yako binafsi wakitaka kukupigia wewe kama wewe, kwa sababu wewe wamekuona bwana, wanataka sasa wawasiliane na wewe kama wewe.
Sawa. Kwanza kabisa wakitaka kutupata sisi UTT AMIS kwa namba yetu ya bure ambayo inapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Namba yetu ya bure na sasa nitaomba pia utakaporusha kipindi uweke pale chini ni 0800 11 20 20. Utapiga na utapokelewa na watoa huduma wetu. Lakini pia sisi UTT AMIS unaweza ukatupata kupitia matawi yetu ambayo tunapatikana Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Zanzibar, Kahama na Morogoro. Pia tawi lolote la CRDB, kama wewe ni mwekezaji unataka kubadilisha taarifa zako, Unataka kujua akaunti yako leo ina shilingi ngapi, unaweza kuona tawi yote ya CRDB iko karibu na wewe au kuja ofisini kwetu kwa ajili ya kuweza kupata hizo taarifa zako. Lakini pia sasa hivi tumeenda kidogo kidigitali, tuna huduma yetu inaitwa Simu Invest. Hiyo unaweza kuangalia salio kupitia simu yako ya mkononi hata kama una kiswaswadu. Utapiga ile nyota 150 nyota 82 reli. Kama bado hujaunganishwa, kuna fomu maalum ya kujaza kwa ajili ya kuunganishwa. Utakuunganisha vizuri, unaweza kuwa unaangalia simu yako. Lakini wale ambao watakuwa na simu janja, tuna application yetu ya UTT, utaidownload vizuri aidha kwenye Play Store au kwenye App Store, na tutakuunganisha uweze kuangalia salio kupitia simu yako ya mkononi. Namba yangu mimi ya simu ni 0746 29 87 56. Ukinipigia ukiona sijapokea, nitaomba uniachie ujumbe, nitakurudia.
Na uirudie tena hiyo namba ili waweze kuijua vizuri.
Nasiza. 0746 29 87 56.
Okay. Sawa. Lydia, tunakushukuru sana, asante. Tunatumai kwamba watakaotizama kipindi hiki mabinti wenye vikundi vyao huko mtaani watajiunga na UTT AMIS ili wapate faida na tija.
Nakushukuru pia.
Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi.
Amina, amina. Nakushukuru pia.
Sawa. Haya, leo bwana kwenye Binti Bora tulikuwa tunazungumza na kujadili jitihada za UTT AMIS katika kuhamasisha vikundi. Inaweza ikawa kikoba, inaweza ikawa ni SACCOS, kipindi sijaamini kikundi chochote chama cha kufa na kuzikana, inaweza ikawa ni ushirika, inategemea, ilimradi tu mmekutana watu zaidi ya mmoja ili kuwekeza kwenye mifuko ya pamoja ya UTT AMIS. Wewe wakati unasubiria, kuna watu wameshawekeza na saizi wanajiita mabilionea. Wanasema subiri subiri, siku zote huwa inaumiza matumbo. Ngoja ngoja huumiza matumbo.
Mzima tu.
Fanya maamuzi, wakati ni sasa, wakati ni leo, wakati ni sasa hivi. Yaani sasa hivi hapa ninavyoongea, unatakiwa tayari ambaye ushafanya maamuzi. Maelekezo tumeyapata, ameelekeza, kuna namba ya simu, kunaweza kufungua kupitia simu yako ya mkononi kwa kubonyeza namba nyota 150 nyota 82 alama ya leli, unapata taarifa zote. Fateni utaratibu, kaeni kama kikundi, andikeni barua, ombeni waje kwa ajili ya kuja kuwaelekeza. Cha muhimu nataka Watanzania wote tuwe wawekezaji, na muhimu zaidi kuwafanya wasichana mabinti bora wote tuwe ma rich auntie miaka ijayo, ili tuache kusingizia vitu ambavyo hatujavifanya na kuonekana pale tunapofanikiwa isionekane kama tumefanikiwa kwa sababu tu umehongwa na mwanaume au unafanya biashara haramu, kumbe wewe ni mwekezaji. Wakiwa wanazungumza utakuwa unatabasamu. Hii ni Binti Bora, asante sana kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi.